Eneo la tajiri lina square mita 1200 na hapa tumeanza na fensi ambayo haina mambo mengi, hasa kwenye ulimwengu huu ambao fensi inachakazwa kweli kweli. Basi na hapa ukiingia getini moja kwa moja unakutana na apartment. Apartment hizi ni za chumba kimoja, na hapa ni zikiwa zimeungana mbili zikitazamana huku na huku. Na hii katikati ni nyumba ya tajiri wetu, nyumba ya vyumba vitatu. Basi wapangaji wa upande huu wataanika nguo hapa, lakini pia kwa upande huu ni sehemu ya mapumziko. Utaona kuna bembea hapa, pahala pa nje pakiwa pana moto, na hii ni sehemu ambapo unaweza ukafunga projector, ukaproject ukawa unaangalia kama TV. Basi projector unaweza ukaweka kwa kule au ukaja kuiweka kwa huku ukawa unaangalia TV kama inavyoonekana. Maeneo haya yanaendana na nyama choma, ndio maana hapa kuna jiko la nje. Lakini kwa hapa ni kwa ajili ya kulima mboga mboga na vitu vidogo vidogo. Nyumba kubwa na wapangaji wa huku watanika nguo hapa, na hapa kuna mnara wa tenki ambapo kuna sosi ya maji karibu kabisa. Itoshe kusema pahala hapa pamejitosheleza. Hivyo basi, kama na wewe una eneo lako kubwa, usianze kujenga tu bila formula. Jenga Nasi tupo kwa ajili yako. Pia na kukumbusha, unatakiwa kuwa na asilimia 15 tu ili ujengewe nyumba yako asilimia 100. Mwaka huu lazima ujenge.